Yo, mimi niko mtaani leo. Nimekuja kupiga stori na Galaxy, miongoni mwa wasanii ambao always wapo kama hawapo lakini wanafanya vizuri sana. Leo nimetembelea hapa mtaani kwake. Of course nataka nipigane story mingi sana kuhusiana na mchongo wa muziki. Mzee ni aje?
Ah, poa kabisa, ni aje sasa?
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Hivi kuna kipindi Galaxy huwa anajifungiaga sana ndani na anakuwa haonekani onekani.
Ukweli mimi sio mtu wa kutoka toka sana. Sio mtu wa kujichanganya kabisa.
Okay.
Yeah.
Bwana, ili eneo lina upepo mzuri sana. Mimi nataka nifahamu, mbali na muziki, Galaxy akiwaga nyumbani huwa anapenda sana kufanya kitu gani?
I say mimi napenda mziki sana. Nikiwa nyumbani mara nyingi ndo kwa sababu nimeweka kabisa home studio nyumbani. Tumeweka home studio, kwa hiyo yani maisha yangu mimi ni mziki tu. Hata usiponisikia kwenye media, yani mziki ni starehe yangu kubwa.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo naweza nisiwepo kwenye media lakini maisha yangu yanaendelea kwa sababu mziki ni maisha yangu. Yeah.
Maisha ya Galaxy ni mziki tu. Naona sasa hivi pale YouTube kidogo hali sio mbaya, mambo yanasonga vizuri sana, si ndio?
Yeah, sio mbaya, nashukuru Mungu. Lakini bado tunatakiwa tufanye zaidi, tufike mbali zaidi.
Okay. Bado kitu gani ambacho unafikiri YouTube sasa hivi kinafelisha? Wasanii wengi unajua wanaamini sana kwenye zile namba za YouTube pale. Galaxy imani yake sana kwenye muziki ipo kwenye kitu gani?
Imani yangu kwenye mziki mimi nachokiamini kwanza ni kufanya mziki mzuri. Ukifanya mziki mzuri, watu watakufuata wanaopenda mziki mzuri, tofauti na kitu kingine. Na always mimi huwaga sitaki mtu anifate kwa kitu kingine, nataka mtu afate mziki wangu basi. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa kwenye trending kubwa sana ikapotea. Watu wanakwambia ukipoteza gap inakuwa kazi ngumu sana kuisha tena gap. Hii imekuwa ngumu kwako, imekuwa rahisi?
Ni kweli, lakini kwangu mimi naona sio sana kutokana na kwamba of course kweli kuna vitu nimepoteza, lakini pia nilipoanzia sio pabaya, na pia imekuwa ni nzuri kwangu kwa sababu nimejifunza vitu vingi kwa muda ambao nimekuwa nimekaa kimya. Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza na vinaweza kunisaidia zaidi ya kuliko hata kama ningekuwa kwenye peak ile ile mpaka leo, sijui ningekuwa wapi, lakini sidhani kama ningepata knowledge ambayo ninayo sasa hivi. Yeah.
Kuna watu ambao wamekusahau ulivyorudi sasa hivi, au kuna watu ambao still bado wanamkumbuka Galaxy yule yule bana?
Kuna watu wamenisahau of course. Hawezi kukukumbuka tu. Yani kuna watu wamenisahau, kuna watu wananikumbuka, kuna watu wapya nawapata. So yeah.
Unafikiri swala kukusahau ni kwamba zile kazi zako za nyuma watu walikuwa hawajadili nazo sana hapo YouTube, au ulikuja za promo kama vile ambavyo sasa hivi mziki watu wanafanya?
Unajua kwenye mziki bana, ukisimama watu kila siku wanazidi kutoa nyimbo. So kama mziki wa zamani, mziki wa siku hizi watu wanatoa nyimbo kila mwezi. Kwa hiyo ukisimama ina maana mpaka mtu aje akukumbuke ni ngumu sana, kwa sababu playlist yake kila siku mtu anahitaji nyimbo mpya. So zamani ile mtu anaweza akafanya wimbo mmoja ukakaa hata miaka 5, ndo kama sasa hivi tunaweza kusikiza nyimbo za zamani na nini. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kutokana na music zinatoka kila siku, watu wako updated kila siku. So ukisimama ina maana kuna baadhi ya vitu vyako vitasimama, japo watu watakumbuka jina.
Okay.
Yeah.
Mziki umekuwa siasa siku hizi eh?
Sure.
Unafikiri tunakwama au tunasogea?
Mziki unakuwa.
Kuna ngoma ishe kufanya of course Madi na Gazira, game inavyo change. Kuna sometimes kuna verse moja ya Gazira anakwambia sasa hivi watu wamegeuka, yani imekuwa kama vita mziki, yani huku na huku. Tunaona majuzi kati hapa watu wanafanya ma interviews, wanaelezea vile ambavyo maybe vitu vinafanyika huko. Kile ambacho alikuwa anakiimba na hichi ambacho kinatokea sasa hivi ni kwamba tunaelekea kule ambako wenyewe wanakuambia mziki ndio unahitaji kuchangamka zaidi, au tunazidi kurudi nyuma.
Nadhani sio tunaelekea, tushafika kwenye wakati huo. Kwa sasa hivi mziki umechangamka, vitu vimechangamka. Japo kuwa mziki wa Tanzania umeegemea sana kwa watu wachache ambao wako kwenye peak nzuri. Kuna watu wengi sana Tanzania, so hilo nalo ni tatizo. Kama wote wakikaa kwenye peak hiyo nzuri, peak ya juu kama hao wengine walivyokaa, Nadhani ni kitu kizuri zaidi. Haya mabifu na nini always, hata Ulaya yenyewe ndo game inavyoenda. Kwa hiyo na popote kwenye riziki hivi vitu vipo tu. Kwa hiyo bifu zitakuwepo, yani kwenye mafanikio, na kadri mafanikio yanavyozidi kuonekana kwa wasanii na mabifu ndo yatazidi kukua hivyo hivyo. Yeah.
Mziki umeegemea kwa watu hawa wachache. Anayepelekea mpaka mziki uegemee kwa watu wachache. Mimi still bado natafuta simuoni. Unaweza kuwa unajua mziki ya mtu ambaye anajua kabisa mziki umeegemea kwa watu hawa wawili au watatu au wanne, haujaegemea kwa hawa watu wengine. Unafikiri ni kwa sababu gani na nini anayesababisha hilo?
Mimi nadhani ni Tanzania tuna uhaba wa investors. Kwa hiyo akitokea mtu akainvest vizuri, anabaki kusimama yeye kama yeye. Sa wakitokea wengi wakainvest kwa wasanii wengi mbalimbali, ina maana watu wengi wataenda kwenye peak ya juu. Sasa investors wa muziki ni wachache, kwa hiyo wameinvest kwa wasanii wachache na ndo wao wao waloko juu. Kwa hiyo ili tupate wasanii wengine wapya na wao wakubwa, lazima tuwe na investors wengi. Ya, na watu wengi nadhani kwenye soko la muziki bado hawajajua kama ni biashara ambayo inaweza ikamlipa mtu, lakini ni biashara kubwa, tena kubwa sana, lakini watu bado hawajastuka kwenye hilo. Kama wakistukia kwamba ni biashara, nadhani tutakuwa na wasanii wengi sana wakubwa. Ndio kitu ambacho kinaendelea Nigeria. Nigeria kila mwaka wanaproduce wasanii wapya, kila mwaka wasanii wapya ni wangapi wanatoka. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaanza kuwasahau wakina Wizkid, kuna wakina Rema, lakini wakina Wizkid hawajashuka, ni wale wale, ila tayari kuna wakina Rema, kuna wakina nani sijui.
Tena.
Kwa hiyo hiyo inatokana na watu wanaweka pesa, na mziki ni biashara kubwa. Tukiwa watu waweke pesa ndo wasanii wa grow up.
Juu.
Yeah.
Wewe unashikana mikono na watu?
Mimi nafanya mwenyewe bana. Mimi nafanya mwenyewe.
Maana watu wanalalamika mpaka imefikia stage watu wanatishiana kwenye mziki huu huu. Hatujai kusikia hata ule ugomvi wa kina Pac na kina Biggie, hatujai kusikia mtu anakuambia wewe tishia mtu kwamba uniwezi kiserikali kinini na nini, lakini kibongo bongo ipo. Umesema ndo tumefikia hapo, mziki wetu inabidi uwe hivyo, hapo ndo tunasonga au hapo ndo tunarudi nyuma tena?
Ndo ile nilichokisema kwamba kwenye riziki lazima hizo vitu zinakuwepo, na kadri mafanikio yanavyozidi kuwa makubwa, beef zinazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana.
Za design hii,
Yeah, as long as wasiuane tu basi, lakini kama maneno, si maneno tu hayo.
hii za design hii
Hayo ni maneno tu ya kutishiana bana. Umetishiwa mara ngapi? Lakini ikifikia sasa kwenye ugomvi wa kuuana huko nini, hiyo sasa itakuwa imefikia mbaya zaidi, lakini nadhani kwa sasa hivi haijafikia huko. Yeah, ni maneno tu.
inawezekana kufika sisi kwenye nchi ya ahadi tukachelewa sana kulingana na hichi ambacho kinaendelea, au tukawahi
Hapo sasa sijajua kama tunaweza tukawahi au tukachelewa, niko 50-50.
kwamba hivi vikiendelea hivi tutawahi au tutachelewa, au vikiacha hivi tunaweza tukachelewa au tukawahi.
Bana, mimi nadhani hebu tuliweke 50-50. Tuliweke 50-50. Tuliweke
Okay, unahisi tunaweza tukawahi au tunaweza tukachelewa. Lakini alifanya interview of course mbunge wa Morogoro Kusini Babu Tale, yeye akaambia mashabiki inabidi wao wanawapinga sana watu kama akina Baba Levo, of course akina Mwijaku ambao always wanasababisha haya mambo yaendelee kutokea. Unafikiri hawa watu ndio wanapelekea mpaka kuna mgawanyiko huu ambao tunauona, na hawa wakipingwa, unafikiri je, mziki utachangamka kama vile ambavyo upo sasa hivi?
hilo nadhani sio mashabiki, nadhani wakulaumiwa ni watu kama nyie, watu wa media mnaopelekea mic. Nyie ndo mnaopelekea mic. Kwa hiyo na mkiamini kwamba wana contents, lakini sidhani kama wana contents kuliko msanii ambaye ametoa nyimbo yake mpya pale na hana support yoyote. Lakini wale ni maneno tu ambayo sawa, labda wanapata riziki, I don't know, kwa sababu sijui labda wanafaidika vipi. Sitaki kuwajaji sana, kila mtu anajua mwenyewe maisha yake anavyoendesha. Lakini kwa mimi naona tuanze na watu wa media ambao wanapeleka nini mic zao. Yeah.
Bwana Galaxy anakuambia anze na sisi bana. Sisi watu wa media tunapeleka meki zetu kwa kina Mwijaku wanaongea. Actually nazuani na sisi wenyewe kwamba kuna riski pia maybe watu wanaipata. Mimi nataka kuzungumzia kidogo uelewa wa mashabiki kwenye mziki wa Bongo Flava. Unaupa asilimia ngapi?
Yaani sio kwenye mziki wa Bongo Flava, tuseme uelewa wa mashabiki wetu wa Tanzania. Swali zuri. Uelewa wetu, kuna watu wanajua mziki, wanaelewa kweli mziki, lakini ni wachache. Asilimia kubwa ya Watanzania wanaelewa mziki lakini kidogo. Na ndio maana hata kuna nyimbo unaweza ukaipiga hapo, ni nyimbo kubwa kweli, lakini mtu anaweza asielewe, afu kampigia nyimbo ya kawaida akakwambia yes. Yeah. Kwa hiyo hata media zenyewe, mimi nakumbuka kuna wimbo wangu mmoja hivi nilimsikizishaga mtu, ni nyimbo ambayo iko, mimi na nyimbo ambazo hata sifikiri kuzitoa kwa sababu nikipeleka sehemu watu hawawezi ku appreciate, kwa sababu ni nyimbo ambayo ni kubwa, ina kitu cha tofauti sana, lakini mtu anaweza akasikiliza akaona mbona nyimbo ya kawaida, lakini kumbe ni nyimbo kubwa sana. Lakini kuna mtu ambaye anajua mziki, akikaa akisikiliza anakuambia da, hii nyimbo mbona ni kubwa sana, kuanzia production kila kitu nini nini. Lakini kuna watu na hapo kwenye media asikiza wimbo anakuambia da, hii nyimbo mbona sielewi, fanya mziki kama wa fulani, wewe msikii fulani anavyoimba. Kwa hiyo kila siku tunakuwa wale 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 wale. Kwa hiyo inabidi tuigane tufanye mziki, lakini kumbe watu wana material yao, mtu anaweza kufanya kitu cha tofauti. Yaani mimi nilichogundua ni kwamba hatujazoea kupokea kitu kipya. Ya Watanzania bado hatujazoea kupokea kitu kipya. Tumezoea kusikiliza kitu ambacho kinafanyika kila siku. Yaani kwamba fulani anafanya kama vile na fulani anayekuja afanye kama vile, labda jichuni tu kidogo, lakini ile kufanya kitu cha tofauti kabisa kikawa ni kigeni, bado hatuja support. Yaani hatusupport, ni mara chache sana. Tuko tayari kumsupport Wizkid akija na kitu kingine kipya huko, mziki wa tofauti kabisa, tutasupport sana, tutabang nini nini, lakini akifanya mbongo hapa tutaona kawaida sana, kawaida sana, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya hivyo vitu.
Mimi narudi pale pale. Bwana Master J alifanya interviews, of course alikuwa anatoa ushauri kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwenye muziki wa Bongo Flava na kile ambacho alikisema Bwana Rajabu Harmonize kwamba Diamond bwana kama amemsaidia, lakini anakuambia kwenye terms ya biashara hakuna usaidiana kwa sababu kuna mkataba tayari. Mimi nataka tuanzie hapo. Wewe hii unaionaje? Mameneja wanasaidia watu au hii swala kusaidiana halipo kwenye muziki wa Bongo Flava?
Of course kwenye kusaidiana hakupo. Hata kama ni kusaidiana inawezekana kukawepo, lakini kwa vipengele vingine. Lakini mnapoamua kufanya, na mkileta kusaidiana siku zote kazi huwaga haiwi nzuri. Kwa hiyo lazima kwanza kazi, tufanye biashara na ku approach tufanye biashara, naona ni approach tufanye biashara, hiyo ni biashara tunafanya, ndio maana kuna mkataba pale. Kwa hiyo tukisema tunasaidiana, kusaidiana sasa labda hapo kuna vitu vingine ambavyo vipo nje na kile kitu ambacho tunakifanya. I don't know, labda mnaweza mkaona kitu kingine na manager kweli anaweza akasema nimemsaidia huyu. Anaweza kweli kukusaidia, lakini kitu ambacho kiko nje na kitu ambacho mnakifanya. Lakini mnapokuja kwenye kazi ni mnafanya biashara, na ndio maana mna mkataba. Ya, mi sioni kama ni kusaidiana.
Bwana, mwezi wa 12 si ndio huu hapo sasa unarejea. Of course Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema wasanii inabidi waanze kulipwa na tunaanza na wasanii wa kuimba. Nini maoni yako kwenye hichi ambacho serikali inataka kukifanya?
Ya, ni nzuri kwa sababu mataifa mengi wanafanya hivyo, lakini nadhani tungetengeneza kwanza kuwa na mastaa wengi. Tengeneze kuwa na mastaa wengi sana Tanzania, na wao kubwa sana. Alafu hizo sheria zikafata. Nadhani tumekimbilia kitu ambacho huku nyuma kuna vitu vingine vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanyia kazi. Huwa sasa hivi nikikwambia kwa miaka zaidi ya 6 7 mingapi, nikikwambia nitajie wasanii wakubwa, utanitajia wale wale tu. Nitajie wasanii wapi waliokuja yaani ambao wamekaa sokoni, tangia wamekuja wamekaa sokoni, utanitajia labda mmoja au wawili. Lakini tukiwa na wasanii wengi kama Nigeria wanavyozalisha wasanii kila mwaka, wanazalisha rundo la wasanii. Tukiwa na wasanii wengi, tukiweza kuzalisha wasanii kwa design hiyo, hapo kweli unaweza ukaweka hiyo sheria na ikawasaidia. Lakini kwa design hii, kwa sheria hii hapa kwa sasa hivi ni kuwa wasanii wadogo wengi sana watakufa, hawezi kuna ni kufanikiwa, kwa sababu ndo kama nilivyosema investors wenyewe ni wachache. Nani Yani mpaka ina maana mpaka msanii aende kwa fulani au msanii asimamiwe na fulani, ina maana ndo utamsikia huyo. Kwa hiyo sidhani kama iko sawa sana, lakini I don't know, sijui.
Gallaxy ni miongoni mwa watakaolipwa?
Bado sijajua. No comments. No comments.
Kwa nini hujajua?
Bado nikijua tukipiga story siku zingine nitakwambia.
Gallaxy hajui kama ni miongoni mwa watakaolipwa. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini miongoni mwa wasanii ambao always wanafanya vizuri. Sasa sijui huu utaratibu wa kulipwa utakujaje, lakini nadhani COSOTA wao ndio wana utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha kabisa msanii yupi.
Mimi binafsi nadhani inabidi nipate knowledge nzuri kutoka COSOTA. Kwa hiyo nina mpango wa kwenda nikapate knowledge nzuri kutokana na hilo hapo. Kwa hiyo ndio maana hata hapa nimekuambia sijajua kama naweza nikakubaliana na kulipwa au bado. Kwa hiyo inabidi kwanza niende nikapate hiyo knowledge kwamba nalipwaje na nini kitasababisha mimi nilipwe, yani wanipe strategy zao, alafu ndo niwe na maamuzi na hilo ya.
Sawa. Kuna kitu nataka nijue. Of course ilikuwepo kwenye nadhani ni uzinduzi wa Unibash ya Clouds. Kuna msanii alipanda pale stejini, lakini kulikuwa na wasanii wengi, lakini wakati anafanya show watu wengi walikuwa washangilia, watu wamekaa tu. Unafikiri kwa sababu gani?
Yani alikuwa Shilole,
Yeah, alikuwa Shilole.
niliona hicho kitu na nikajiuliza sana. Mbona Ulaya karibia anasimama tu anasimama tu anaongea tu watu wanashangilia. Alafu inakuwaje msanii wa Bongo unasimama alafu kuna wasanii wenzako kibao pale unaimba afu wanakuangalia tu. Hizo ndo support zenyewe kwamba Tanzania hatukubali vya kwetu, hatusapotiani. Ndo tunaanza yani majungu, sijui ni majungu, sijui ni kitu gani. Inawezekanaje msanii mwenzako ana perform hapo na unamjua kabisa ni msanii mkubwa, you have to support, lakini mtu anamwangalia tu.
Okay.
Kwa hiyo hizo yani ndo Tanzania ndo vitu ambavyo vinatuangusha pia hivyo. Wasanii tuna majungu, sijui ni majungu, sijui ni nini nisemeje. Lakini hebu angalia Ulaya, angalia US, msanii anasimama, kama msanii anasimama tu watu wanampigia makofi na ni msanii mwenzao wako naye kila siku. Umeona? Kwa hiyo ndo vitu vidogo vidogo kama hivyo vinatuangusha pia. Sio kitu kizuri. Kama una ya kibongo bongo yani da vitu vya kiwaki sana ambavyo hatutakiwi kuvifanya kabisa yani.
Bongo. Okay.
Yeah.
Bwana sawa, Shilole bwana afanya show bwana, wasanii wakawa wamekausha kimya, kila mtu anaendelea na mambo zake. Sasa Gallaxy nakwambia hizi haitakiwi kabisa kibongo bongo, inabidi mchangilie tu. Hiyo ndo love ambayo inatakiwa na muziki inabidi usonge mbali zaidi. Nitoe kitu cha mwisho. Unaweza kutupa ushauri, umekaa kwenye game muda mrefu, ili tufikie kule ambako akina Wiz wapo. Tunataka tufanye kitu gani?
Investors wengi. Tuwe na investors wengi, alafu tujifunze pia kupenda vitu vyetu. Tupende vitu vyetu, alafu tu support. Yani kama tu support, kama una nafasi ya kusupport kitu kizuri, support. Usisupport kwa sababu yule ni fulani, au huyu ni fulani. Support kama ni kitu kizuri, tutafika tu. Yeah.
Bwana support kama kitu ni kizuri, usupport kwa sababu yule ni fulani. Kitu cha mwisho ambacho Gallaxy unacho.
Kitu cha mwisho ni kuwashukuru tu mashabiki zangu na karibuni tena kwenye YouTube account yangu, endeleeni kutembelea pale na Instagram Gallaxy Ikanda, YouTube kwenye digital platform zangu zote ni Gallaxy Ikanda, Instagram natumia Galaxy Certified. So tembelea pale, kila kitu utakipata pale.
Yeah.
Yeah.
Tembelea hapo, kila kitu utakipata hapo, maisha na muziki, muziki na maisha. Mimi ni Seba Tanzania, of course mtaani nilikuwa napiga simu na Gallaxy. Huwezi jua kesho nitakuwa wapi. So kikubwa ndio kufuatilia hapa hapa kupitia Huru Online Media, of course. Ukurasa wangu wa Instagram natumia Seba Tanzania, lakini Instagram ya Huru kama kawaida, Huru Online Media. Endelea kuenjoy.